Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu hususan Ligi Kuu Tanzania Bara inayofahamika kama NBC Premier League, itakuwa ni ngumu sana kumtoa David Kameta Duchu kwenye nafasi ya mabeki wa kulia walioperform sana msimu huu. Laxy TV tumefika dukani kwake na tunafanya naye mazungumzo kwenye moja na mbili katika kile ambacho tutamuuliza, atupe ufafanuzi yakinifu kwenye kile ambacho sisi tunacho. Msimu 2021-22 umetamatika. Tunazungumza na David Kameta. Mimi ni Hussein Mchomvu na hodha ni Diego Inostown nyuma ya kamera. Twende tukaongee naye mengi sana. Nilikuchagizia hapo mwanzo, mtazamaji wa Laxy TV, tunazungumza na David Kameta, mmoja wa wachezaji wanaofanya vizuri sana kwa sasa. Brother, vipi?
Safi, inakuwaje?
Salama uzima?
Salama kabisa.
Siku unaionaje kwenye kuamka?
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, tumeamka vizuri kabisa.
Sawa. David Kameta Duchu. Hivyo Duchu hiyo ni jina la ukoo, la utani au la nini? Kwa ambaye afahamu.
Hili jina la Duchu lilitokana na Mbeya kwa sababu mimi ni mkazi wa Mbeya, cause Mbeya nilikuwa naitwa Kiduchu. Nadhani wakazi wa Mbeya wanajua yani kiduchu ni kitu kidogo. Ya mimi nilikuwa mdogo afu nilikuwa nacheza na watu wakubwa. Kawa ndio ikaanza kiduchu kiduchu kiduchu, baadaye wakatoa K na E ikabaki Duchu. Ya
Imekuwa jina ambalo lime commercialize sana.
Duchu. Ya ndo nalotumia.
Huo ndio ambalo unatumia.
Toka Simba, Biashara, Geita, hata huko nikotoka Lipuli, ya ninatumia hilo Duchu.
Why usiandike David au Kameta kama jinsi wachezaji wengine wanavyofanya?
No, mimi naona kama Duchu ndio linakuwa liko sawa kwa sababu ndo kitu, yani ndo jina ninalopenda likiwa mgongoni kwangu, ya na fly.
Sawa. Namba ipi ya jezi ambayo kwako ni namba bora sana, unapenda kuivaa? Kwa mfano tunafahamu kama mfano Lionel Messi anapenda kuvaa jezi namba 10. Kwako David Kameta, namba ipi ambayo unapenda sana kuivaa mgongoni?
Mimi ni namba 2, namba 17, ni zipo namba 2, namba 17 au namba 12. Ya.
Inamaanisha nini 17 na 12 inamaanisha nini?
17 ni namba ambayo nimeanza nayo toka kwenye kituo changu mpaka nikakua. 12 ni tarehe yangu ya kuzaliwa mwezi wa 12. Yeah.
Tuzungumze kidogo kuhusu safari ya mpira. Tangia ulipoanzia mpaka sasa Geita Gold ukiwa na mkataba na Simba Sports ambao unakwenda kuishilia hivi karibuni. Safari yako ya mpira David imeanzia wapi?
Okay, mimi safari yangu ya mpira imeanzia Mbeya. Ya kwenye kituo kimoja kinaitwa Foisa ambacho kilikuwa kinafundishwa na Mwalimu Maka Mwaluisi na Mwalimu Peter Mahenge. Ya kwao nikacheza pale, nimekulia pale. Ya baada ya kutoka pale nikaenda Tanzania Prisons Team B. Ya na wenyewe wakanikuza pale, pale ndo nimekaa sana miaka kama 6 au 7 hivi. Ya baada ya kutoka pale nikaenda Mbeya City nikakaa nusu msimu. Nikatoka hapo pia nimesimama mpira kidogo miaka miwili. Baada hapo nikarudi Mbeya Kwanza tena ya Mbeya ambao daraja la kwanza. So baada ya daraja la kwanza Mbeya Kwanza nikacheza msimu mmoja. Hatukupata nafasi ya kupanda, mimi nikabahati nzuri nikapata timu nikaenda Lipuli ya Iringa. Baada ya Lipuli nimecheza msimu mmoja, bahati nzuri baada ya kuridhishwa na kiwango changu na nilifanya vizuri, so nikawa nimeenda Simba Sport. So baada ya Simba Sport nikacheza msimu mmoja pia, wakaona kwa kipindi hicho sikuwa na, yani sikupata nafasi sana ya kuplay, kwa wakahitaji niende sehemu ambayo naweza kupata nafasi. So nikaenda Biashara. Baada ya Biashara nikacheza miezi 6, nikaona so far tena nikatafuta changamoto sehemu nyingine, ya ndo msimu pia nimemalizia na Geita.
Tangia umeanza kucheza mpira kama jinsi ulivyonichagizia hapo awali, ni ulikuwa na balance vipi mambo ya shule na mpira, au shule iliishia wapi? Yaani elimu yako kwa ujumla iliishia wapi?
Shule mimi bahati nzuri nimesha form 4. So ya kwa sababu mimi nilipata bahati wakati nipo Mbeya kuna shule moja inaitwa Airport. Ya hiyo nilipata bahati nilikuwa nasoma, yani kwa uwezo wangu tu wa mpira wala nilikuwa silipia ada. Kwa hiyo mimi ni, yani shule ilikuwa inanitegemea mimi kwenye kuplay part ya mpira tu. Ya kwa mashindano alikuwa akija shule, bwana Duchu, hii ndo kazi ambayo sisi tumekuleta hapa. Kwa hiyo tusaidie.
Mpira unalipa?
Ya mpira unalipa so far. Kama mimi nimesoma kupitia mpira, ya mpira uko sawa kabisa, unalipa.
Sawa. Katika timu ambazo umecheza tangia ulipoanza career mpaka sasa ukiwa Geita Gold, ni timu ipi ambayo utasema hii kipindi hichi ambacho nimetumikia hapa kimekuwa bora sana kwangu mpaka hapo nilipofika?
Mpaka hapa nilipofika. Nadhani kote, lakini huwa viwango vinatofautiana. Kuna sehemu unaweza ukaenda usipate nafasi, kuna sehemu unaenda unapata nafasi unaonekana. Nadhani nafasi yangu ya kwanza kabisa kuonekana mpaka Watanzania wananifahamu mimi ilikuwa ni Lipuli. Kwa Lipuli always inabaki moyoni mwangu kwamba ndo timu ambayo nilipata nafasi na kuonekana.
Yeah.
Situation yako na klabu ya Simba ikoje? Kwa uchache sana. Ule umecheza ukatolewa kwa mkopo kwenda biashara, biashara tu Geita, contract sasa hivi inakwenda kuishilia. Tunarudi tulipokuwa.
Ah, no, kwa sababu unajua haya ni mambo ya kiuongozi. Ya mambo ya kiuongozi kikubwa. Mimi nadhani tu tusubirie mambo mazuri yanaweza yanakuja, kwa sababu bado nimetoka Geita, kuna nafasi tena ya kurudi au kuna nafasi ya kubaki sijajua, kwa sababu always mimi ni mchezaji, mimi nacheza sehemu yoyote. Kwa hiyo siwezi kuingilia mambo ya kiuongozi, kwa hiyo naacha. Ya, ila kikubwa mimi bado na mkataba na Simba Sport Club.
Umeshafanya interview nyingi, hata zile press za kwenda kwenye mechi kadhaa ushaifanya. Hivi kuna uhusiano gani kati ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wachezaji wa mpira wa miguu?
Amna, ni tu mtu anavyo, yani unajua si nisemaje, najua ni kama vile kama ndo silaha yetu yani, unajua lazima uanze hivyo, lakini ukiwa unaangalia place za watu waliotangulia kidogo, hizo zinakuwa chache sana. Yeah. Ni zile tu yani sisi tunavyo, yani imekuwa kama ni kanuni yetu yani lazima uanze hivyo, lakini sio lazima kuanza hivyo. Yeah.
Katika nafasi ambayo unacheza eneo la fullback wa kulia, ni nafasi ambayo ulianza kuicheza tangia unaanza career ya mpira, au kuna mwalimu alikuona akasema Duchu pale unakaa pale na pale utafanya vizuri?
Yeah, nadhani nianza kucheza toka Foisa, hicho hicho kipindi hicho kituo ambacho nimekwambia nilikuwa na mwalimu Maka. Yeah, nilikuwa nacheza center half. Yeah, namba 5 nimecheza, lakini baadaye mwalimu akasema no Duchu wewe inabidi ucheze winga. No fullback winga. So yeah, akanibadilisha hivyo nikacheza, baadaye akanitoa. Bwana wewe unacheza urudi tena nyuma. Namba ngapi? Namba 6. So nikacheza tena. Kwa sababu kile ilikuwa ni kituo, unaona? Ya, na kile kituo kama unavyojua ukisikia Foisa kwa Mbeya ni kituo ambacho kimetoa wachezaji wengi sana, unawasikia ambao saizi wako juu. Ukisikia mchezaji wote wa Mbeya ametoka pale lazima ampitie hicho kituo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye alikuwa na mwalimu ambaye anajua kwamba huyu mchezaji anahitaji kucheza hapa, kucheza hapa. Hawezi tu kukwambia uende ukacheze sehemu pasipo yeye kujua. Yaani anafahamu kabisa kwa sababu amejaliwa uwezo huo. Ya, so baadaye mwisho wa siku akaniambia sasa inabidi uanze kucheza namba 2. Ya, ndo nikaanza kucheza sasa. Ya.
Ukitoa eneo la beki wa kulia, ni eneo lipi ambalo unaona mimi mwalimu akiniweka hapa ndani mimi nitaperform sana?
Mimi nafasi zote nacheza.
Striker.
Kasoro goalkeeper, ya nacheza. Kwa sababu hata mimi nyumbani kwangu nikirudi sichezi full back. Ya, nacheza namba 8 au striker. Ya, na ninafunga.
Ah?
Ya. Mbeya ukija wanajua hilo. Ya, ligi zangu za timu yangu ya mtaani wanajua kabisa ndio. Tena na ni ligi bora kabisa kwa sababu tunakutana watu ambao tunafahamiana na watu maarufu pia wanakuwepo kama kipindi hiki cha likizo. Ya.
Kwa hiyo ikitokea kwa mfano pale Geita labda ukapelekwa mbele, George Mpole tunamtoa kwenye namba yake pale.
Ah, hapana, hapana. George atabidi. Mimi nadhani nitacheza naye. Yeye atacheza namba 9, mimi namba 10. Ya.
Double.
Ya, tutadabu mimi na yeye.
Sawa. Tangia umeanza kucheza mpira au tangia unaanza kuona mpira wa miguu, ni mchezaji gani amekuvutia sana kwenye career yako ya mpira? Nitajie at least watatu. Watatu hapa Tanzania, watatu nje ya Tanzania.
Yaani tangu nimeanza.
Yaani tangia umeanza kuona mpira wa miguu, aliyekuinspire sana nani?
Okay, mimi kuna wachezaji kama Erasto Nyoni, Kevin Yondani, Shomari Kapombe, ya kwa hapa ndani wachezaji ambao unajua ni wachezaji ambao mimi nakuwa nawasikia na mdogo nawasikia, nakuwa nawasikia, baadaye nafikia time unakutana nao unacheza, ni kitu ambacho yani kikawaida unaweza kuchukulia kawaida, lakini kwa sisi wengine ambao tulikuwa tunasikia kwenye redio na huko mazingira tuliyotokea ni kama vile tunakuwa tunatimiza ndoto, kwa sababu ni wachezaji ambao tulikuwa tunawasikia toka wadogo.
Kwa hapa ndani
Ya, sisi tunakaa huko bushi, tunasikia kwenye redio bwana Erasto Nyoni, Kevin Yondani, Shomari Kapombe, kwa anaua pale. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kujivunia kusema kweli, kwa sababu mwisho wa siku unakutana nao afu unakutana nao ni watu poa, mnaishi, wanakushauri. Ya, kusema kweli ni vitu vizuri sana.
na nje?
Nje
Hata Ulaya huko, watatu tu ambao wajamaa wao wameniinspire.
mimi wa nje naanza kwanza na Chama. Ya, Chama. Ya, Chama. Chama Bwalya, hao ndio wachezaji kusema kweli ambao nimeishi nao na nawafahamu. Chama, Bwalya na Mugalu. Yaani kwa ufupi hao ndio wachezaji ambao wa nje ambao mimi kidogo nimekaa nao na nimewaona na nafurahi pia uwezo wao. Yeah.
Kwa Ulaya mchezaji ambaye alikuinspire sana nani?
Kwa Ulaya. Kwa Ulaya mimi sio mfuatiliaji sana wa Ulaya, lakini mimi sio mpenzi sana wa mpira wa Ulaya kwa sababu mimi ni mchezaji lakini mimi sipendi kuangalia mechi za Ulaya, sijui kwa nini.
Hivi kwa nini hilo? So wewe tu, wachezaji wengi yani ukuta mchezaji anacheza mpira lakini kufuatilia masuala ya mpira yeye.
Bana.
Sijajuaga tatizo ni nini, lakini mimi kuangalia, mimi ni mpenzi wa Arsenal, lakini mimi kuangalia mimi Arsenal ilikuwa inanitesa sana. Kwa hiyo kuna kipindi nikafika mpaka mechi nikaacha kabisa kuangalia yeye.
Ukasusa.
Ya, nikasusa kabisa. Ya. Kwa hiyo yani labda sijui niseme kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa naangalia nilikuwa nampenda Rosicky. Yeah.
Kwa sasa hivi kocha wa Arsenal anaitwa nani?
Mikel Arteta.
Kapteni wao?
Kapteni wao kapteni wao I say. Hapo mpaka nijipange tena hapo.
Kipa labda?
Kipa Leno.
Leno yupo lakini haanzi.
Ana anzi. Anadaka nani anadaka jamaa mmoja hivi anatoka kama sikusei ni kipa wa Uingereza national team kama sikusei.
Sasa Aaron Ramsdale.
Yeah. I don't know, jina lilinitoka kidogo. Yeah.
Sawa. Ukipata nafasi Duchu ya kwenda kucheza international football kwa nje ya Tanzania, tuitoe Afrika, Ulaya. Nafikiri hii ni ndoto ya wachezaji wengi sana. Taifa gani ambalo utalipika useme pale mimi na wish siku moja nikacheze mpira?
Ni mataifa ambayo yameendelea na ni mataifa ambayo yanatazamwa na dunia nzima kama Uingereza, Hispania. Yeah.
Kwa Uingereza, kwa
Yeah.
Uingereza pale Arsenal tunapata nafasi?
Yeah, kikubwa ni kuaminiwa tu. Yeah.
Hem jipange afije, hem panga timu afijiweke pale. Jiweke Arsenal pale.
Yani timu inapangika na nafasi, yani kikubwa kwenye mpira ni nafasi. Yani watu wanatakiwa kuhukumu kwa kukupa nafasi. Mtu asikuhukumu kwa kuto kukupa nafasi. Mtu anatakiwa kuhukumu kwamba sisi bwana David tulikupa nafasi, haujai play. Yeah, tumekupa mechi 10 lakini si hatuoni chochote. Lakini mimi ndo ninachoamini na mimi ndo principle yangu hiyo katika football kwamba nipe nafasi. Ukinipa nafasi, ukiona siitendei haki, mimi nakuaga happy sana wewe kufanya kitu chochote ambacho unajisikia. Kama bwana mimi nasitisha contract na wewe sawa. Na nakuwa si wala siumi, lakini kama hujanipa nafasi afu unanihukumu, ni vitu ambavyo huwa vinatuumiza sana wachezaji. So mimi tunajuaga ni wachezaji wengi sana. Yeah.
Kwa hata mkiwa kambini kwenye hizi timu kubwa ambazo mmezitumikia kwa wingi au kwa uchache, kitendo cha nyewe kutokupata nafasi alafu msiperform mwisho wa msimu mkaondoshwa inakuwa inakata sana.
Yeah, huwa inaumiza kwa sababu unajua kila mtu ana malengo yake, unajua. Kwa mfano kama mimi nilitoka Lipuli nikaenda timu kubwa, kwa hiyo ilitakiwa tena nitoke timu kubwa niende, lakini ni maisha kwa sababu huwezi kulaumu, hizo ni changamoto ambazo nishavizoea. Kama nilicheza Premier Mbeya City katika umri mdogo, baadaye wakaniacha, nikarudi kabisa mpira sikucheza miaka miwili, nikakaa, nikajirudisha tena baadaye daraja la kwanza. Ni vitu ambavyo kwa mchezaji wa kawaida anaweza kusema mimi bwana mpira naacha, lakini unakubali kuanza upya na maisha yanaendelea.
Tangia umeanza kufundishwa mpira, ni mwalimu yupi ambaye kwako amekufundisha kuona mwalimu ni bora sana?
Mimi na bahati sana kwa sababu mimi walimu wote niliofundishwa nao ni wazuri wote. Ya, na wote niliobahatika asilimia nyingi ni walimu wa nje.
Hebu tajia majina kutangia wa kwanza mpaka wa sasa hivi wa mwisho.
Mwalimu wa kwanza Maka, Suma Ado, Mayanga, Balesi, Swanzolimo, Haruna nilikuwa naye Lipuli, Mailo alikuja baadaye Lipuli, Simba nikopo na Gomez, yeah, Matola, yeah.
Matola.
Baadaye nikaenda biashara nikakutana na Pato Mkenya, yeah. Baadaye naye akaondoka na mimi tukaondoka, nikaja Geita nikakutana na Minziro, yeah.
Kwa namna ambavyo mpira wa Tanzania upo, ukiwa kama mchezaji ambaye ni mzoefu sana, ushawahi kufikiria labda ukiretire mpira siku moja ukasoma labda kitu kama ukocha hivi, au yani kushughulika zaidi na mambo ya mpira wakati ambapo utastaafu mpira? Kwa sasa hivi bado sana umri unao, ikitokea kipindi hicho
Hapana. Hapana. Mimi sidhani kama nitarudi kwenye industry ya mpira kwa sababu mi choice yangu ni kufanya mambo mengine tofauti na mpira, labda kama tu kwenda viwanjani labda kuona watoto sawa, lakini choice yangu kurudi kwenye mpira kama kuwa kocha hapo, yani bado sija, yani akili bado haijaja kukaa upande huo. Hapo akili yangu ipo kwa sehemu nyingine, labda kufanya biashara ya.
yani inakuwaje unacheza mpira alafu upendi?
So siupendi, na upenda, lakini sasa inategemeana kwamba mimi nimecheza mpira, nirudi tena kwenye mpira. Ama inabidi ya fedha zipo, lakini inabidi unabadilisha kidogo.
Kuna fedha huko.
Kwamba unatoka kwenye mpira unahamia huku, kama ikiwezekana utarudi, kwa sababu hata ukiangalia nje sio wachezaji wote waliocheza wapo, wengine wapo kwenye biashara, kwenye fashion. Yeah.
Kwa kwenye fashion tunakaa.
Yeah, tunakaa vizuri tu.
Kwa hiyo ukivalishwa, ukitembea kwenye stage pale kama model.
Fresh kabisa, fresh. Fresh kabisa tunakaa.
Sawa, kwa hiyo tutegemea siku ukistaafu mpira tutakuona huko.
Yeah, yani ndio kitu ambacho kinaniumiza sana. Nadhani nitabezi sana huko. Nadhani hata kama ingesipokuwa football ningebezi sana upande huo. Yeah.
Kwa mechi ambazo umecheza kwenye mpira wa kulipwa, tuache na mpira ule wa kipindi cha youth, mpira huu wa kulipwa, ni mechi gani ambayo umecheza ilikuwa tough sana ambayo mpaka sasa hivi mechi huwezi sahau?
Ya, ni mechi ya kwanza, ni mechi ya wakati nipo Lipuli nicheza mechi no. Nakumbuka the first time nacheza ligi kuu ilikuwa mechi yangu na Ruvu Shooting. Ya, ndo mechi ambayo mechi kesho mwalimu akaniambia kipindi hicho mwalimu alikuwa ni marehemu. Mwalimu mmoja alikuwa anatokea Njombe. Jina nimesahau kidogo. Akaniambia Dave, yeah, kesho nakupa nafasi. Kwa kesho nikikupa nafasi naomba utulie na uitumie. Unajua sikuamini kwa sababu ilikuwa kama surprise.
Ilikuwa kama surprise.
Kwa sababu nilikuwa nimeangalia kwa umri wangu afu mwalimu ananiambia vitu kama hiki, kusema kweli lazima ushtuke. Kwa sababu kipindi hicho na najua ni miaka kama 5 iliyopita nyuma. Yaani kucheza ligi kuu kwa umri wangu ilikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo ilikuwa kama ndoto, kwa sababu huwezi amini, yani usiku sikulala kabisa. Kwa sababu najua da kesho naenda kucheza mechi. Unaona? Ya, na Mwenyezi Mungu alinijalia nikacheza vizuri japo niliingia. Ya, lakini nilicheza vizuri na ndio mechi yangu ya kwanza ikawa hiyo. Labda mechi yangu ya pili ni mechi ya Simba. Sikubahatika kucheza hizo timu huku nimepita Prison na Mbeya City, sikubahatika kucheza mechi kubwa. Ya, the first time nacheza na Simba walitufunga moja, alifunga goli Boko. Ndio mechi yangu kubwa ya kwanza ambayo nilikuwa na wish nicheze. Ya. Na ni yani nilikuwa muoga muoga hivi, lakini baadaye nikazoea nikacheza vizuri.
Hivi ile scenario kwamba ukicheza mechi kubwa, mechi yenye pressure, ukipewa pasi unaogopa, ipo?
Kwa mimi haipo, kwa sababu mimi nimepitia misingi ya mipira. Mimi nilikuwa tu na uoga kwa sababu nilikuwa nakutana na wachezaji wakubwa ambao yani mechi kubwa nilikuwa sijaanza kucheza, yani sikuwahi kuchezaga mechi kubwa. Lakini ndo mwalimu alikuwa ameniamini, bwana mimi nakupa mechi kubwa wewe cheza. Unaona? Sidhani kama kuna mchezaji muoga, japo tu unajua umati, kwa sababu ni timu kubwa zina mashabiki wengi. Yeah.
Mechi yenye pressure ambayo ushawahi kucheza ni pia ni mechi ambayo ilikuwa ina hofu sana kwako. Achana na hiyo ambayo umenitajia kipindi ukiwa Simba, ambayo ulicheza ikawa ina pressure sana.
Mechi nakumbuka haikuwa na pressure, bali tu ni mimi kwangu ilikuwa ni mechi kubwa, ni mechi ya finali ya Mapinduzi ya tulivyokuwa tunacheza na Yanga. Ya ndo mechi kwangu ilikuwa kubwa sana kwa sababu unajua mchezaji kucheza mechi za Simba na Yanga. Yeah, so kwa sababu siku ile ninakumbuka mpaka mama yangu mzazi mwenyewe alikuwa hakuamini. Kwa sababu mimi mtu ambaye alikuwa amini kama mimi naweza kucheza mpira, mtu wa kwanza alikuwa mama yangu, kwa sababu mimi mama alikuwa anajua kabisa huyu bwana huyu atakuwa muuni huyu. Kwa mama anakuja kusikia bwana Duchu leo anacheza na Yanga. Mama hakuamini kabisa. So nikaongea naye nikamwambia, ya mama, mimi nimepata nafasi leo naenda kuitendea haki.
Kwa hiyo wakati ambapo unaanza kucheza mpira mama alikuwa afahamu?
Mama alikuwa anafahamu na mama alikuwa anasikia tu sifa. Ile mimi mamangu alikuwa yupo busy na mambo yake.
Kwa alikuwa hana muda kabisa kuangalia uwanjani na nini.
Mama mimi hakuaga. Ile mama tu alikuwa anasikia tu bwana Duchu mchezaji, mtoto wako mchezaji, mtoto wako mchezaji. Ya.
Kwa hiyo ilivyotokea siku ile ukacheza, lakini mlikosa kombe.
Yeah.
Ile situation ilikuwaje? Sawa umecheza lakini ubingwa mlikosa.
Situation nakumbuka kuna waandishi kama watatu hivyo walikuwa wanataka wanioji. Kusema kweli nilikuwa yani sio kwamba nilikuwa sipendi kuhojiwa, no, nilikuwa napenda, lakini ile situation ambayo nilikuwa mimi na feel ilikuwa siwezi kuongea kusema ukweli. Yeah. Yani sikujisikia poa kwa sababu nilikuwa natamani kwa kipindi kile nishinde. Unaona? Yeah.
Iwe kama historia.
Ile kama historia.
Na yes.
Lakini kwa bahati mbaya sikushinda. Yeah.
Na ilivyotokea ile mechi imeisha. Mzazi alikucheki labda au ndugu kukupa pongezi?
Yeah, mama alinipigia. Yeah, mama alinipigia akaniambia umecheza vizuri, hongera. Nikamwambia da, sawa, asante mama, nashukuru. Yeah.
Ndio hapo kama amekutoa rasmi kwenye kundi la uhuni.
Mama baada ya kusajiliwa timu za huko nyuma ligi kuu alikuwa ashanitoa kwenda kwenye, kwa sababu aliona sasa nimepata na mimi riski ambayo hata kitu kidogo naleta nyumbani kwa ni ya ikawa ni kitu kikubwa. Yeah, hata mtaani heshima, kwa majirani anaona kabisa bwana yeye mtoto wake yuko Mbeya City, mke wake mtoto wake yupo prison, kwa ni kitu kikubwa kabisa.
Hivi Duchu umri una umri gani?
Mimi na miaka 23.
Kamili.
Yeah.
Vile scenario ya wachezaji wa Tanzania kuongeza sana umri ile ni kweli? Kujipunguza.
Sijajua, lakini mimi kwa upande wangu ndio hiyo miaka yangu.
Hiyo ukweli?
Hiyo ya ukweli. Yeah.
Sawa, tumalize na hili. Msimu ujao ukianza 22 23 tutakuona wapi?
Mimi utaniona sehemu yoyote ile ambayo watakubaliana na mimi kwa maslahi. Yeah.
Kitayose.
Popote mimi pale unaniona, kwa sababu mimi kazi yangu ni mpira. Yeah, mimi sehemu yoyote ile unaniona mzee.
Lakini sio nje ya Premier.
Yaani sehemu yoyote ile.
Wala sio nje ya timu za top 4.
Sio?
Sio nje ya timu za top 4.
Hapa.
Geita, Yanga, Geita, Azam, Simba, Yanga.
Geita?
Geita, Azam, Simba, Yanga. Sio nje ya timu hizo.
Mimi sehemu yoyote ile. Mimi sehemu yoyote ile nafanya kazi. Kikubwa tu ndio hivyo, tukubaliane maslahi yangu, kwa sababu mpira saizi ni maslahi. Ya, tunacheza tupate pesa, tulishe familia, tunaishe maisha yetu. Yeah.
Ukitoa Tanzania, timu gani ambayo unawish kuchezea Ulaya kama ikitokea kupata nafasi?
Ulaya. Mimi Ulaya bado tu mimi na mapenzi na chama langu.
Geita.
Arsenal. Kwamba na mimi niende nikaipambanie jezi ya Arsenal. Nione bwana, sio tukiwa tunasema bwana timu yetu vipi? Na mimi niende kidogo na mimi nikajionee.
Kila la heri.
Sawa.
Mimi nikushukuru.
Na mimi nakushukuru pia, karibu tena.
Huyu alikuwa ni David Kameta Duchu, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa kwenye mpira wa miguu. Msimu 2021 2022 umetamatika. Kama ulikuwa mfuatiliaji wa mpira, basi itakuwa ni ngumu sana wewe kulitoa jina lake kwenye akili yako kwa ile performance ambayo ameonyesha kwa msimu huu. Mimi ni Hussein Mchomvu, nite Diego nahodha, ni Laxy TV, nyuma kamera ni Inos Town. Mpaka wakati mwingine.